Ifike mwisho wa siku aache dharau. Semela vizuri. Na aache unafiki yani. Hawezi kuwa rafiki na Rayvanny. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny. Mpaka huu muziki unadondoka papa. Sio, unaelewa vizuri? Yaani hiyo ajue yani, hawezi kuwa sawa na Rayvanny hata kidogo. Yaani asiandike tu mitandaoni kwamba hizi na nini. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny kamwe. Yaani Harmonize. Adui wa bosi wako naye adui wako. Jua hivyo. Ya ipo hivyo.
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, mimi naitwa nakutana, mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako anajulikana kama Danson TK. Sasa kama ambavyo unajua muziki wa Bongo Flava kadri ambavyo siku zinaenda ndo ndivyo ambavyo muziki unazidi kukua, lakini pia wasanii wapya wanazidi kuzaliwa. Nakumbuka last time nilikuja nikapiga story na msanii wa kwanza, mtoto wa kwanza kabisa kutoka kwenye record label ya Next Level, si mwingine ni Mac Voice, na leo pia nimetimba kwa ajili ya kupiga naye mastori mengi kuhusiana na muziki ambao anaofanya, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama ambavyo unamuona mavazi yamezingatiwa, kama ambavyo unaona dundo kiatu fulani hivi ukikiangalia unakuona kama huyu kama Kanye West fulani hivi, lakini pia ukija kwenye mavazi unaona kuna ufua fulani hivi umezingatiwa sana. Tukija kwenye shingo pale mewani na nini, unaona kabisa hivi ndivyo ambavyo msanii anatakiwa kuwa, lakini pia tunaona jinsi ambavyo record label yake, usimamizi wake, jinsi ambavyo unamsimamia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nipo naye leo, kuna mengi tunatamani kujua kwenye mitandao ya kijamii, kile ambacho kina trend kikimuhusu. Leo nipo naye Mac Voice. Mambo vipi brother?
Bwana poa sana.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi mama.
Mwanangu, upoaji umezingatiwa kwanza. Niambie kwanza kuhusiana na mavazi. Huyu ni designer mpya au ni nini ambacho kimebadilika sasa kwenye upande wa mavazi?
Msanii lazima upoe. Msanii lazima upoe, lazima uwe mnyama. Mimi napenda kuwa mnyama sana. Napenda ukinikuta anytime ni napoa. Napenda sana. Kwa hiyo ulukangu ni kuvaa, kiacha vitu vyote. Yeah.
Nilipita kwenye Instagram account yako na picha ulipost kwa umevaa mavazi fulani ukaandika utaujua mavazi yanaitwaje na vitu kama hivyo. Unapata tabu sana kwenye mavazi kujua ile linaitwaje na nini.
Kwa sababu napenda kuvaa vitu tofauti. Kwa hiyo navaa vitu vingi mpaka nashindwa kujua jina lake. Kwa hiyo nimejikuta nimeenda photoshoot na nimevaa kitu ambacho sikuwahi kukivaa, yani ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenishanganya, shuka si shuka, pazia si pazia, lakini ni nguo. Sio, unaelewa vizuri? Ambao ukitembea nao baba watu watakajua ni cheese, lakini ni nguo. Ya, kwa hiyo imekuwa imenichanganya sana, nikawa najiuliza nitaipa jina gani nguo? Sio, unaelewa vizuri? Yeah.
Mavazi ni kitu cha muhimu kwa msanii kuzingatiwa.
Yeah, of course. Yaani msanii kuvaa ni kitu muhimu sana. Yeah, kwa sababu ni ushakuwa ni msanii. Kwa hiyo ukishakuwa msanii maana yake lazima uishi katika maisha ya sanaa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujipende, uwe smart muda wote, hata unakutana na shabiki yako bahati mbaya sikukute uko rafu. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Ni vitu gani vitatu msanii anatakiwa awe navyo? Yaani azunguke kote, lakini hivyo vitatu lazima awe navyo.
Kwenye muziki. Cha kwanza nidhamu, cha pili subira, cha tatu juhudi. Ya, hivyo ni vitu ambavyo msanii unatakiwa uwe navyo. Hivyo vingine ni kuongezea wewe mwenyewe sasa. Sio hivyo vingine vinaongezeka kuna juhudi hapo. Ndio kujibrand msanii, hizo ni juhudi, sio vizuri. Automatically ukishakuwa katika label ambayo inafuatiliwa lazima uwe kuna vitu fulani upunguze. Kama mzuulaji inabidi uache. Kama mvivu inabidi uache. Sio, unanielewa? Kama unapenda wanawake sana inabidi upunguze. Sio vizuri. Huwezi kuacha kabisa. Lakini inabidi upunguze. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo automatically kwa sisi vijana ambavyo vinatukosti sana. Kwa hiyo unatakiwa uviache. Sio vizuri. Yeah.
Anyways, ngoma ya mwisho nadhani ni tulifanya na Mbosso, bonge moja la ngoma, lakini pia nikajiuliza kwa nini Mac Voice kamvuta Mbosso na si msanii mwingine. Labda niambie kuhusiana na Mbosso, kitu gani ambacho ulikiona kwa Mbosso ukasema huyu ni mvute nifanye naye kazi?
Mbosso is my brother na mimi namkubali since day one. Umeelewa? Na nilikuwa natamani sana nifanye naye kitu muda mwingi sana. Sema kwa sababu nilikuwa bado sijatambulishwa. Kwa hiyo nilikuwa bado sijafanya naye. Simeelewa vizuri. Ya, kwa hiyo nilivyotambulishwa nikaongea naye nikamwambia bro, mimi nataka tufanye kitu. So kwa sababu mimi na appreciate Kazi zako toka kwa bwana wanawe nini, mimi naku appreciate sana. Kwa hiyo nikampelekea ngoma, akaniambia basi sawa mdogo wangu, lete ngoma nisikie. Kwa hiyo nilipompelekea ngoma ile Only You mwenyewe akawaka nayo, sasa mdogo wangu hii kali natia verse. Siku hiyo akalitia verse. Yeah, kwa hiyo ni kwamba aliona kitu kizuri, yeye mwenyewe akaona hichi kitu kizuri, mdogo wangu, ngoja nimsupport mdogo wangu. Yeah.
Safari za nje naamini zipo, ulishatoka nje, ushafanya kazi na wasanii wa nje japo haijaweka official, labda unaweza ukatuibia siri ni msanii gani mkubwa kutoka nje ushafanya naye kazi, kwa sababu naamini pia Rayvanny ni mtu ambaye ana connection kubwa sana kwa sasa hivi, kusema ukitaja kwa wasanii wa Tanzania, ni msanii gani ambaye tayari upo connected naye, ushafanya naye kazi labda?
Sasa nikitaja manake wewe utakuwa so exclusive. Usimeelewa vizuri. Nikitaja nishaua. Usimeelewa vizuri. Ina maana Mac Voice ana collab na Davido bwana. Simeelewa vizuri. Huwezi kushtuka. Simeelewa vizuri, si unaelewa. Huwezi kushtuka. Lakini vitu surprise vikushangaze wewe mwenyewe useme ah kweli kani surprise. Lakini nikisema leo hii bwana mimi na collab na Rema, labda iko ndani hapa ndani. Utasema tayari utamwambia mtu mwingine bwana Mac Voice ana collab na Rema, ujue mjipange. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa ni bora vitu viwage siri. Watu wana vitu vyao vingi tu ndani. Sio mimi tu peke yangu. Kuna watu wana madubwana yao tu ndani wameyaficha, lakini hawaongei kwa sababu ni biashara. Alafu biashara unapotaka kwenda kuiuza huwezi. Ndio tuna biashara yetu sisi na kujitangaza, lakini ikiwa bado haiko official kutangaza huwezi kuitangaza. Leo hata mimi ngoma unajua nataka nitoe labda ngoma, huwezi jua ngoma yangu mbona nataka nitoe. Sio unaelewa vizuri. Nikisema sasa hivi bwana nataka nitoe ngoma fulani, sitakuwa na attention ile ya watu kusema ah nataka nitoe ngoma fulani, kwa hiyo sijamshtukia, yani nakuwa si mpi mtu ile morale kwenda kusikia ngoma gani katoa Mac Voice. Tayari Mac Voice bwana katoa ngoma inaitwa nani bwana? Alishasemaga kwamba ngoma fulani inaitwa nani, sio umeelewa vizuri. Lakini Mac Voice katoa ngoma gani? Sio unaelewa vizuri. Ataenda atasikiliza, ataona ah kali. Hivyo kwa hiyo ndio maana watu wanakuta vitu vyao hawasemi, sio kama hawapendi kusema, biashara zao zitakuwa down kwa sababu muziki ni biashara na watu wanawekeza hela kwenye muziki, sababu wanajua muziki ni biashara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo in deep huwezi kuongea. Sio unaelewa ndugu yangu? Yeah.
Anyways, mtu akimwangalia Mac Voice kwa mbali kwa jinsi ambavyo promotion ilifanyika ya EP ya Diamond, atasema 4 ile inapita, na atasema ni mavazi ya orange na nini, atasema tu 4. Niambie 4 naipa asilimia ngapi, lakini pia ni ngoma gani zako pendwa kutoka kwenye EP ya 4 ya Diamond?
4 naipa 100%. Na mimi napenda ngoma zote, lakini hata kama napenda ngoma zote, na maana kuna ngoma ambazo favorite song zangu kwenye 4, umeelewa vizuri? Yeah, mimi napenda ngoma 4 ambazo ni favorite song zangu ni pia 4. Ya kwanza Fresh, ya pili Somebody, ya tatu Oka, ya nne Mtasubiri. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho kikubwa umejifunza zaidi kutoka kwa Diamond na spirit yake ya kazi?
Diamond mimi sijaanza kujifunza leo wala kesho. Umeelewa vizuri? Najifunzaga toka hata sijakutana na Rayvanny kunisaidia. Umeelewa vizuri? Na sio mimi tu, ukizungumzia vijana wengi sana wanajifunza kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni mtu ambaye yeye anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiona unaona kweli bro ana deserve nafasi kuwa namba 1 mpaka sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unaona kabisa ni mtu ambaye anafanya kazi mpaka leo ashuki. Na ashuki kwa nini? Kwa sababu anafanya kazi. Angekuwa afanya kazi angeshuka. Sio, unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo ni tunajifunza kwamba muziki ili uendelee kukua na nini ufanye kazi. Sio muziki tu, hata biashara leo wewe unauza, kesho uuzi, huwezi kupata hela bro. Sio, unaelewa vizuri? Kwa lazima uuze kila siku biashara ili uweze kupata hela. Haya ndio maisha yako hivyo. Hata kwenye muziki lazima ufanye kazi ili uweze kupata hela. Yaani kwa hivyo, yeah.
How do you feel ukikutana na hizi comments kwenye Instagram, kwenye page mbalimbali za umbea, labda wanajaribu kumgombanisha labda Diamond pamoja na Rayvanny, wengine wanasema Rayvanny anatoka WCB na vitu kama hivyo? As an artist wa Rayvanny, how do you take it?
Mimi siwezi kuumia kwa sababu hamna ukweli wowote. Umeelewa vizuri bana. Ila unajua sisi binadamu au sisi wa Tanzania tuseme tunapenda kuchonganisha mambo ambayo hatuyajui. So unanielewa vizuri?
Wewe haupo WCB. Diamond humjui, Rayvanny humjui. Uja unakutana naye kwenye show, unashangilia, unapigwa na makofi na mabouncer. Unasemaje anatoka wakati hujaenda kukaa, hadi hata kukaa ndani na Rayvanny au Diamond wewe mwenyewe. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio unashabikia vitu ambavyo huvijui. Wewe ngoja uone mtu katoka kabisa ndio uongee. Bwana Rayvanny katoka. Sio, unaelewa vizuri? Au Rayvanny na Diamond wana ugomvi. Ushaona wamepigana makofi uwanja Taifa au nani uwanja ndege? Kwa hiyo mimi nashangaa, mimi yani nashangaga sana. Bado hao watu tupambanie kutusupport, tukapiga kina mashow makubwa huko, tukajaze maarena huko. Wao ndio wachonganisha mambo, watu wagombane, watu wafeli. Hivi ni maisha gani sasa? Kwa mimi nakaaga nashangaga hii Tanzania yetu inanichanganya sana sometime. Inanichanganya sana.
Ulisha ku imagine labda kuona Rayvanny akiwa ameshaacha kufanya kazi na WCB, labda utakuwa kwenye nafasi gani au Next Level pia itakuwa kwenye nafasi gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini kwenye mziki kila Mwenyezi Mungu mtu kila mtu ameandikiwa riziki na Mwenyezi Mungu. So unaelewa vizuri? Hata leo hii mfano labda Rayvanny akatoka WCB, hayo ni mambo ya Mungu, hatujui. Simeelewa vizuri kama next level itakuwa katika hali gani au itakuwaje, kama itafika mbali zaidi. Lakini hakuna mtu ambaye anaomba kwamba kitu chake kifeli. Kila mtu anaomba Mwenyezi Mungu kitu chake kifanikiwe. Simeelewa vizuri? Kwa hiyo ikitokea vitu labda vijaenda, hiyo ni wewe na Mungu wako. Simeelewa vizuri? Lakini kila mtu anamuomba Mungu wake, Bwana Mwenyezi Mungu nisaidie vitu vyangu viende, vitu vyangu vifanikiwe. Hakuna mtu ambaye anaomba vitu vyake vifeli bro. Hamna hiyo kwenye maisha. Hata mwenyewe ukifungua biashara yako lazima uombe kwamba upate hela, kwamba da biashara yangu iwe kubwa, wanijua watu fulani, yani brand yangu iende na mimi niwe nauza sana. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kila mtu ambaye anafungua biashara anaomba biashara yake iwe kubwa. Hakuna mtu ambaye anaomba biashara yake iwe down hata siku hiyo, hata siku moja. Ikitokea huyu mtu ambaye anaomba biashara yake iwe down, maana yake labda wewe anachezea hela, anataka kutupa hela, labda hana akili pia. Simeelewa vizuri? Kwa hivyo mimi siamini sana kwenye ugomvi bro. Siamini kwenye ugomvi. Rayvanny labda anaweza katoka WCB na bado ikawa familia na bila ugomvi wote. Inategemea kwenye label unatokaje. Simeelewa vizuri? Ukitoka kishari, kishari, lakini ukitoka kiheri, kiheri. Sio, unaelewa vizuri? Ya, ipo hivyo bro.
Okay. Anyways, hivi ukimwona mshikaji anachora tattoo ya mpenzi wake, ni comment gani unatoa kwa huyo mwamba au ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako?
Ni mapenzi. Mimi simcomment mtu ambaye au ni mapenzi na ukiona mpaka mtu amchora tattoo maana yake anampenda mtu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo usimbeze, wewe bana, si mwili wake kwani wako? Ulizaliwa naye? Bana, uliumbwa naye na Mwenyezi Mungu. Hujaumbwa naye. Sasa inakuuma nini? Sio, unaelewa vizuri? Kwa akichora mwili wake, yeye tattoo hata kiharibu ni mwili wake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anachora maumivu anayosikia, akipigwa na demu wake huko akiachana anafuta. Sio, unanielewa ninachokwambia? Kamchora mtu tattoo hujui kamsaidia kitu gani au anampa kitu gani. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo usimbeze mtu kachora tattoo. Mimi ndo siwezi kumbeza mtu ambaye anachora tattoo hata mara moja. Yeah.
Sema tattoo yako mwanangu kubwa, Sara imesimama.
Yeah, of course. Yeah.
Yaani mpaka umechora tattoo inamaanisha mzee wangu uko deep in love wenyewe wanasema. Penzi la mwanzo mwanzo na la moto.
Ah, bana. Yeah, tumechora. Tumechora. Yeah.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi na Sara, sio?
Bana nita nini nitasema, nitatambulisha. Hivyo unaelewa hapo? Nitasema, nitatambulisha. Bwana mpenzi wangu sana nakupenda sana. Sio nini na nini na nini. Simeelewa vizuri. Sijaongea. Na post naandika vitu. Simeelewa vizuri. Na post nimechora tattoo lakini sijaongea. Hivyo unaelewa mwanangu hapo? Kwa nitaongea.
Kuna picha umekuwa ukizipost kwenye Instagram yako, nadhani kuna picha hapo uliposti ya mgongo ukionyesha kuwa ni mzungu, nywele ndefu na nini, lakini pia ukaandika maneno fulani hivi, naomba niyasome. Umeandika kwao kuna korosho ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Ya moto sana, inaona hadi Baba Levo akacheka na nini. Alafu wazee wa daku wakaunganisha doti, kwao kuna korosho, huyu atakuwa ni msanii fulani, lakini pia alikupendea posho, lakini pia tukiunganisha na hii picha ni ya mzungu, tuka comment alikuwa mke wa Harmonize Sara, huyu ni yeye.
Unajua Wewe niulize kitu kimoja. Kwani pale mimi nilivyoposti kwenye Instagram yangu nilitagi username ya mtu? Eh? Na pia nikuulize kitu kingine. Kwani Sala duniani ni yuko mmoja tu? Si Sala wako wengi? Sasa unajuaje kama ni Sala yeye? Ngoja muone Sala wangu mimi nitamposti, nitamtambulisha. Sio vizuri. Ya, watu wasianze kuhisi tu Sala fulani, Sala yule, Sala yule, Sala watu wakaanza kujiongelesha, sio kujinunisha. Ya nini?
Lakini pia kwa jinsi ambavyo wambea wanachambua mambo, tukirudi kwao kuna korosho, ndio maana watu wanasema kuwa ni HARMONIZE, sababu HARMONIZE ni mtu wa Mtwara. Mtwara panaaminika kuwa ni zao la korosho limetawala sana kule. Lakini pia kwa story ambazo tunazo za wambea, HARMONIZE alikuwa anagawa pesa na nini na mzungu wake, alikuwa mzungu wake Sara. Kwa hiyo maneno ambayo umeandika hapa kwenye Instagram account yako kidesign kama yanamlenga yeye na huyu ambaye unaye sasa hivi Sara ni Sara huyu ambaye alikuwa mke wake. To make it clear hii, au iweke clear hii kuwa Sara huyu sio yule wa HARMONIZE.
Okay? Hapa nikuulize kitu cha tatu. Simuelewa vizuri. Kwa hiyo niambie, wanaolima korosho Mtwara ni wako mmoja tu peke yake? Au walozaliwa Mtwara ni yuko mmoja tu? Wako wengi, si ndio? Wanaoongwa pesa na mademu wako mmoja tu? Eh? Naomba unijibu, wako mmoja? Eh, kwa hiyo niambie Mtwara ni mtu mmoja tu ambaye anaongwa pesa pale. Soko wengine? Eh, mimi si mention mtu bro. Eh, mimi nimepost zangu. Wewe una kitachoendelea lakini sijapost kummention mtu. Ningekuwa nimemention mtu pale labda nimeongea bwana nini mtu fulani. Sio elewa vizuri. Eh, bwana hii mtu fulani. Ndio ungeona da kweli hivi na hivi. Lakini mimi nimepost. Nimepost jina la Sala, nimechora tattoo ya Sala. Sala yuko mmoja. Wauza korosho Mtwara ni wapo hivi. Wanaoongwa pesa na mademu wako hivi. Kuna wengine wanaongwa mpaka mahela kibao na wanawake na wasemi. Sio unaelewa vizuri? Acha hao ambao wanasema. Kuna wengine hawasemi, wamepoa zao tu. Sio unaelewa vizuri? Ya, kwa ndo hivyo.
Okay, mimi nataka uclear hii. Sara wako wengi nakubali, Sara wako wengi, kuna Sara wa Afrika, kuna Sara wazungu. Mimi niweke clear, huyu Sara ambaye sisi tuna date naye ni mtu wapi, mzungu au mtu kutoka Afrika?
Ngoja nikuulize Sala. Sala atakiwa mzungu, ina maana uzunguni kuna Sala mmoja? Si Sala wako wengi.
Okay.
Hata uzunguni Sala wako wengi. Ina maana hata twende Marekani tukatafute Sala, tutapata Sala milioni. Hivi unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi sijaelewa hapo mnashangaa.
Sara ambaye tuna date naye sisi ni Sara wa kizungu, si ndio? Sababu hata picha pia inaonyesha.
Nimekwambia nitasema, sijasema mimi. Kwa hiyo nitasema. Kwa ngoja nikisema hapo hapo ndo utamuona ni mzungu. Sura yake utajua ni mzungu, Muhindi, wewe utajua hapo hapo. Sio wewe unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Anyways, nikurudishe nyuma kidogo kwa uzuri, lakini kwa sababu tuliona kile ambacho kiliwahi kutokea, kilikuwa kikimhusisha bosi wako pamoja na HARMONIZE, issue za Kajala kupelekana polisi na vitu kama hivyo. Lakini pia mapema ya leo tumeona HARMONIZE amepost kupitia Insta story yake na akaandika ujumbe mrefu sana kusema kuwa Rayvanny ni mdogo wake na kwa kile ambacho aliwahi kukisema kukifanya kipindi kile issue za Kajala kupelekana polisi na vitu kama hivyo, kuwa ilikuwa ni kujaribu kufanya kuplay part yake kama mzazi kwa Paula kwa sababu alikuwa anatoka na Kajala. So mapema leo ameandika na kusema kuwa Rayvanny ni kama mdogo wake, kwa hiyo muda wote wanaweza wakakaa wakaongea na vitu kama hivyo. Lakini pia kidesign kama amemwalika kama mambo atakuwa vizuri, alimwalika wakapate dinner kama sio lunch nyumbani kwake pale Salasala Konde Village. Kama msanii wa Rayvanny, unadhani kuwa ni kweli HARMONIZE ni kaka ni mdogo, I mean kaka niseme wa Rayvanny, na kwa kile ambacho alikifanya kuna ukweli kuwa alikuwa anataka kumrekebisha kama mdogo wake, lakini pia alikuwa ana play part kama baba wa Paula?
Unajua ifike mwisho wa siku aache dharau. Sema vizuri. Dharau kitu kibaya sana kwenye maisha. Kwa sababu Mungu amemjalia amekuwa msanii, anafanya vizuri. Sema vizuri. Lakini asitumie hiyo kufanya vizuri kwake akadharau wengine, akajiona kama yeye ni bora sana. Sio vizuri. Akisema Ray ni mdogo wake anakosea sana. Anakosea tena, anamkosea sana sana, kwa sababu mtu ambaye Mfanya biashara mwenzio, simeelewa vizuri, mnafanya biashara. Huenda pia yeye akawa amekupita wewe kimaendeleo, kimafanikio. Sio unanielewa hapo? Wewe sikumuita mdogo wako. Sio unanielewa vizuri? Bora hata hiyo kauli ya mdogo wake angebadilisha, angesema mfanya biashara mwenzangu. Simeelewa vizuri? Sio unaelewa? Mdogo wako ni yule ambao umezaliwa naye Mtwara huo. Sio unanielewa ninachokwambia? Kwa hiyo huwezi kumuita mtu mdogo ana lebo kubwa ambaye anafanya vizuri, wasanii wake wanafanya vizuri, yeye mwenyewe anafanya vizuri international. Kwa mwenyewe unaona uko anavyoimbisha watu kwenye mastage makubwa. Sio unaelewa vizuri, ana collab kubwa. Sio unanielewa? Anafanya vitu vikubwa. Unamhitaji dogo? Sio dogo. Sio unanielewa? Kwa hiyo awe anabadilisha kauli zake hizo ambazo anaongea, kwa sababu sio nzuri na kuwa nakosea eti Rayvanny mdogo wangu. Wewe unaona iko sawa? Yaani kwa HARMONIZE kwa ukubwa gani mpaka muite Rayvanny mdogo wake? Kwa kipi yani mpaka muite Rayvanny mdogo wake? Mimi Rayvanny bosi wangu ujue. Watu ambao wanamheshimu Rayvanny, HARMONIZE mwenyewe wanaweza simjue ujue. Sio unaelewa vizuri? Hamwezi? Naache unafiki yani. Hawezi kuwa rafiki na Rayvanny. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny. Mpaka huu muziki unadondoka papa. Sio unaelewa vizuri? Yaani hiyo ajue yani, hawezi kuwa sawa na Rayvanny hata kidogo. Yaani asiandike tu mitandaoni kwamba hizi na nini. Yaani hawezi kuwa sawa na Rayvanny kamwe. Yaani HARMONIZE. Yeah.
Mimi maneno yako na ya Mac afu naweka pembeni hivi tuangalie, kwa sababu siku zinaenda unajua.
Mimi ndo nakwambia. Yeah.
Anyways, umeongea vizuri sana, lakini nahisi pia umeongea kutoka moyoni, kwa sababu hata toni yako vile ambavyo unaongea inaonyesha huyu mtu anamaanisha kile ambacho anaongea, lakini pia ana uhakika wa kile ambacho yeye anakiongea. Hili tuliweke pembeni kama tumelimaliza, lakini pia delete plani za Mac Voice, kwa sababu tumetoka ni mwezi sasa umepita since umetoa ngoma yako ya mwisho na Mbosso. Plani zikoje hivi karibuni, tutegemee ngoma Sara au kuna nini hapo?
Watu wataona. Wataona. Lakini project zipo nyingi. Yeah, kwa hiyo watu wajiandae kutusupport, waendelee kutusupport. Kazi zipo nyingi sana. Kwa hiyo wajiandae tu kutusupport. Oh yeah.
Bongo tuna tuzo zimeanzishwa hivi karibuni tangu mwaka jana, lakini mwaka huu pia ndo zimeanza kufanya kazi. Tumeona wasanii wamepeleka majina yao kwa ajili ya kuwa nominated kwenye tuzo hizo. Jina la Mac Voice sijaliona, ni kwamba hakupeleka yeye jina lake kule ili awe nominated kwenye tuzo hizo Tanzania.
Mi bro, tuzo zangu ni mashabiki ambao wananisupport. Ukiacha tuzo zote, hizo tuzo ni nzuri kwa sababu zinatia moyo, zinakufanya wewe uwe proud. Nimepata tuzo, kwa niendelee tena kupambana, nitapata tuzo tena nyingine. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze walioandaa hizo tuzo BASATA, congratulations, kwa sababu ni kitu ambacho kinatia wasanii moyo. Simeelewa vizuri. Lakini mimi kwa upande wangu, hata ingetokea kwamba ningekuwepo kwenye hizo tuzo, hata ningekosa, ile sio kama nivunjike moyo. Nimefanya ngoma nyingi zimependwa, labda nimekosa tunzo hivi na hivi. Ya, huwezi jua yule alipata watu wameona kitu gani, kwa sababu watu mpaka wanaandaa tuzo na mpaka wanaamua kumpa mtu, maana wameona kitu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata ningekosa mfano nisingeniuma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi tuzo zangu mashabiki ambao wananisupport hivyo. Ni juhudi pia. Ya, ni juhudi pia na kufanya kazi vizuri na kujituma. Kama nilivyoongea pale, msanii anatakiwa uwe na nidhamu, subra na jitihada. Sio vizuri? Jitihada ndio imemkana na vyote. Sikwambie mtu bro, ukijituma ukawa na subira, ipo siku. Ipo siku. Sio unaelewa vizuri? Ipo siku utakuja kufanya vitu ambavyo vitawashangaza hata wakubwa ambao unaona wako juu. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho labda niwaambie wasanii wenzangu, tupige tu mawe, hicho ni kitu. Vitu vingine hivi ni mbwembwe tu, umeongelewa pale, umeongelewa huku, umeongelewa. Ni jiwe tu. Sio kuja kupiga jiwe moja ambalo linakaa hata miezi mitano halitoki, watu wanasikiza ni hit song. Sio vizuri? Kwa hiyo ni mawe tu. Tukeshe sana studio, tuandike sana ngoma, tufikirie idea tofauti tofauti. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataona, bwana kijana wangu nimbariki ngoma, impe maisha. Sio vizuri? Kwa hiyo ipo hivyo. Yeah.
Okay. La kumalizia kabla sijakuachia umalizie, unadhani bifu zinajenga muziki au zinapandisha muziki au zinampandisha msanii kwa namna moja ama nyingine?
Bifu zinabomoa mziki wa Tanzania sana, sio kidogo.
Sio unanielewa? Kwa sababu bifu zetu sisi yani sio za biashara. Sisi bifu zetu tunapoendea sasa bro, mimi nakwambia ukweli. Ishike kauli na nakwambia. Tunauana. Hivi unaelewa? Tunapoendea sasa tunauana, tunaanza kutafutana bastola. Yaani level iko wapi kausha bomu? Sisi sehemu fulani iko wapi kausha bomu? Ndio unapoelekea huko. Kwa sababu wasanii wana chuki sana. Watu hawapendani. Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya sana kwa sababu katika mziki inakuwa haijengi inabomoa. Sio unaelewa? Kwa hiyo tungekuwa tuna moyo safi ule kupendana nini na nini, mabifu bifu hamna, unafiki hamna. Sio unanielewa vizuri? Isingekuwepo mambo kama haya, mziki wetu ungekuwa unaenda, ungekuwa na amani, media za huku zinaenda za huku, tunakuwa na amani. Show za huku unafanya, show za huku unafanya. Lakini leo ukiangalia show za huku za huku za huku za huku. Media za huku za huku, media za huku za huku. Sasa hamna mziki hapo.
Hivi adui ya bosi wako ni adui yako pia?
Sasa kukutana wewe wamezinguana na bosi wangu, kukutana mimi anipigi. Atakuwaje rafiki yangu? Kama kamkosa bosi wangu kukutana mimi lazima nitie makofi. Hawezi kuwa rafiki yangu. Sio unaelewa vizuri? Kuwa adui ya bosi wako na wewe adui yako. Hivyo yani hilo swala yani ipogo hivyo. Toka unafanya kazi kampuni fulani, haivi na kampuni fulani. Wewe ukajifight rafiki na kampuni fulani, wewe bosi akisikia na kwa. Nijibu hapo.
Mimi nimeongelea lakini personal, sijaongelea moyo wa mtu mwingine, wa kwako wewe. Adui wa bosi wako ni adui yako pia?
Sasa atakuwaje rafiki yangu? Hawezi kuwa rafiki yangu. Yaani huyo anakuambia bwana, ngoja nikwambie. Anayekwambia si, mimi siwezi kuchukia mtu. Watu wana vitu vingi moyoni, labda nikupe siri. Ila hawasemi. Wanakaa sana, wanakaa navyo moyoni sana. Kwa mimi sipendagi kuficha ficha sana, simeelewa vizuri. Kwa sababu huyo labda mtu mwenyewe unamtaja ni mtu ambaye labda hanipendi hata kuniona. Sasa mimi nampendaje? Na mimi simpendi pia. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo niwezi kuwa eti adui ya bosi wako wewe kawa rafiki yako. Lazima ugombane na bosi wako bro. Yaani ipo hivyo. Hata wewe adui mimi ndio wewe bosi wangu hapo unanioje. Bwana mtu fulani bwana mimi si hivi naye mnabifu nganganganga huyo. Sio vizuri. Afu mimi ndo mwanangu nazuula naye. Wewe utaniamini tena? Tuna asili zangu atakuwa nampa ujue wewe. Kwa hiyo lazima unichukie. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo adui ya bosi wako na wewe adui wako. Tunanielewa vizuri. Yaani asikudanganye mtu. Yaani kwamba adui ya bosi wangu mimi sio adui wangu. Hata siku hiyo asikudanganye mtu. Adui wa bosi wako na yeye adui wako. Jua hivyo. Ya ipo hivyo.
La kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, wameanza kukusupport toka kule ambapo ulipokuwa mpaka leo hii watu wanakujua zaidi. Una nini la kuambia, lakini pia una nini la kuahidi kwa mwaka huu 2022?
Kwanza niwaambie kuna Mac Voice Tour. Mac Voice Music Tour inaanza very soon. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawaomba wasiache kuni support kwa sababu Mac Voice Music Tour itabeba wasanii kibao yani. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa tour moja la kibabe sana. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kuenjoy muziki mzuri. Tutakuja na wasanii wenu. Ukiacha mimi, tutakuja na wasanii wengine pendwa. Simeelewa ni Mac Voice Music Tour. Kwa hiyo watu wajiandae, Mac Voice Music Tour iko njiani. Ya, hiyo nadhani tunafunga nayo mwaka. Kwa hiyo kikubwa support yao, endelee kutusupport, wasiache kutusupport. Love ya kutosha ya.
Okay, mimi nikupe blessings zangu mzangu kwa sababu tour sio kitu cha mchezo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.